Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa kabisa cha Sad Moment kupitia Maximum TV, kipindi ambacho mara nyingi waga tunawahoji watu wenye mazingira magumu tofauti tofauti na kuwaleta hapa ili mradi tu waweze kupata misaada kwenye yale magumu ambayo wanapitia kila siku. Leo hii kwenye mrejesho wetu tumekuja moja kwa moja hapa ambapo ni Kigamboni, Mji Mwema, lakini leo hii hatujafika nyumbani ambapo anakaa mrembo huyu Angel anaitwa. Tumeamua kufikia ofisini kwake kabisa ambapo sasa hivi ana duka bwana, duka zuri. Duka lake anauza madera kama kawaida, lakini pia kuna kofia za kiume, lakini pia kuna viatu vya kike na vya kiume hapa, ila pia kuna mikoba ya kina dada. Kwa hiyo kwa mpango ambao upo kamili ni kwamba ukitaka kupendeza unaweza kusogea kwa Angel hapa. Yeah, ukafika ukajipatia kitu chako kizuri kabisa. Ni jambo ambalo ameamua kulifanya baada ya watu kumsupport na nini, akaamua afungue duka hilo hapo. Kwa hiyo ni duka zuri kabisa. Lakini pia leo hii tumemkuta na yeye yupo ofisini kwake, amependeza, amenenepa sana. Nadhani mkimtazama vizuri mnamuona namna ambavyo Angel ni kibonge kabongeka kweli kweli, lakini pia usoni kwake vidonda vyake vimekuwa ni vidogo. Tutakwenda kujua kwa nini vimekuwa hivi, lakini pia amepitia huduma gani na huduma gani mpaka leo hii kuwa hapa. Lakini pia kitu kingine ni kwamba kwa wale ambao ni wageni hamkumbuki, ni kwamba mara ya mwisho tulifanya naye mahojiano kuhusiana na matatizo yake. Tuliongea naye kuhusiana na viwembe ambavyo alikuwa amechanachana na marafiki zake kwa sababu tu za kiwivu za kuwa na maisha yao ambayo alikuwa anaishi kwa ujumla, kwa sababu kuna vitu vingi vimemtokea mpaka akafikia hatua akakamatwa na watu wengi wakaanza kumpiga na kumchanachana viwembe, ambapo alichanwa mgongoni sana, lakini pia usoni sana, na tulishie kuwaonyesha na ukiangalia usoni, masikioni na sehemu zote zimevimba sana. Kwa hiyo sababu kuwa ametufanya tufike ni kwamba kwa nini amefanyia unyama mkubwa sana, ukatokatwa viwembe mwili mzima, akaachwa pale akiwa anavuja damu. Lakini baada ya hapo basi crew ya Maximum TV kwa pamoja tuliungana kuweza kumsaidia tujue namna gani anapata msaada ili mradi aondokane na yale magumu. So leo hii tumekuja kwa ajili ya mrejesho tu. Kwa hiyo tuende tukamsikilize moja kwa moja, tuambie kwa upande wake amepitia wapi na wapi mpaka leo hii yuko hapa. Angel, mambo?
Poa, mzima.
Mzima? Hongera kwa kubongeka.
Asante.
Na dimples juu. Eh? Hivi nilipokuja mara ya kwanza sikuliona hilo dimples, itakuwa kwa sababu ya ubonge.
Hapana, mara ya kwanza ulipokuja nilikuwa sicheki, nilikuwa nalia.
Eh. Lakini hata ukiwa unalia unavuta mashavu, lakini lingeonekana tu.
Labda hukuniangalia vizuri.
Eh. Za miaka nadhani ni kabla ya mwaka huu, si ndio?
Aha.
Eh. Za miaka.
Ni mzuri.
Mwaka mpya uliingia fresh kabisa.
Namshukuru Mungu.
Wewe na mtoto wako mpo fresh.
Eh, hatujambo.
Hongera bwana, bonge la duka hapo mfungua.
Asante.
Hii idea ilikujaje kwanza kabla ya vingine?
Hii niliipata kwa sababu nilivyokuwa nimepata matatizo vile. Kifupi ninapenda kuwa na duka la nguo. Napenda sana kuwa na duka kama hili, napenda. Na baada ya kujitibu nikaona imebaki kisenti ambacho kitanisaidia mimi na mtoto wangu, nikaona nijiongeze, nifungue kitu ambacho nitaingiza pesa ya kuweza kumsaidia mimi na mtoto wangu.
Kwa biashara tamu, mambo yanaenda fresh.
Namshukuru Mungu anasaidia.
Hilo umekuja ndani ndani sana huko. Inaonekana ni kuna biashara na ndio maana umeamua kuja huko.
Afu huku nguo zina hamna duka la nguo, nafikiri toka umekuja barabara hujaona duka la nguo. Kwa hiyo niliangalia kitu ambacho hakipo, nikaamua kufanya.
Ukatumia uchaga pale kuona biashara ipo. La toka umeshaanza kufanya, lakini si mambo yanaenda kama ulivyokuwa umewaza.
Mambo yanaenda vizuri, nashukuru Mungu kwa kweli. Japokuwa bado sijawa na ule mtaji wa kusema unaweza kutoa nikafanya mahitaji yangu mimi na mwanangu, ila nashukuru Mungu napata hela ya kula.
Haya bwana, leo hii tumekuta umeendelea kuwa salama, naona uvimbe umepungua kwa kiwango kikubwa. Lakini pia masikioni ulikuwa na uvimbe vimening'inia, sasa hivi sizioni, tutazungumza pia. Tuelezee hali halisi ya toka siku zile tumekuoje, ulipitia hatua gani A to Z mpaka leo hii tunakuona upo hapa.
Toka mlivyokuja pale nyumbani, mlivyoondoka, nashukuru Mungu kwa kweli. Wa Tanzania, wasio wa Tanzania, watu mbalimbali kwenye nchi mbalimbali walijitoa kwa ajili yangu mimi. Nawashukuru sana, Mungu awabariki. Wamenichangia pesa, nikapata pesa kwa ajili Ya kwenda kujitibu. Nilitoka, kuna watu mbalimbali walijitokeza kwa ajili ya kunipa ushauri, wengine kuniambia fanya hivi ili ufanikiwe. Na baadhi ya watu nao, dada mmoja alinifuata nyumbani, dadangu mpaka leo tunawasiliana ananijulia hali, na mpaka leo nesi anayekuja kunichoma sindano ni yeye ndo anamletaga nyumbani. Namshukuru sana, anauza duka Kariakoo. Alimleta ni nani huyo dada nyumbani kwa sababu naye alishaikutana na kitu hapa, pakawa pametengeneza uvimbe kama mimi niliopata. Kwa hiyo akawa anachomwa zile sindano mpaka leo hii ule uvimbe umeisha. Kwa hiyo yeye alivyoniona alimleta yule dada nyumbani, nikawa amenianzishia dozi ya sindano, nikawa nachoma sindano. Nashukuru Mungu sindano zilinisaidia, nywele nyama zikalegea. Mpaka nikafika Muhimbili kwenda kuonana na madokta wa plastic surgery, wakaniambia kwamba hii inawezekana kukatwa, na kwa sababu ishaanza kuchomwa sindano kwa hiyo pameshalainika, kwa hiyo kukatwa inawezekana, ila hizi zina tabia ya kurudi. Wenyewe wanasema zinaitwa keloids, zina tabia ya kurudi. Kwa hiyo inaweza ikarudi kwa kasi au inaweza ukachomwa hizo sindano ukaendelea nazo isirudi tena. Kwa hiyo namshukuru Mungu, nilipata daktari ana hospitali Mabibo, alinitibu, nikachomwa sindano, nikafanyiwa operation, akanikata sehemu baadhi kwanza zile ambazo zina umuhimu na ambazo zilikuwa zinanikera. Kwa hiyo alivyonikata hizo sehemu,
Wewe lakini ndio ulimwambia kukata sababu zilikuwa zinakukera.
ndio zilikuwa zinanyima amani kwa kweli. Sikioni hapa hapa palikuwa pananing'inia, na hapa na hii hapa sikio nayo ilikuwa inaning'inia. Kwa hiyo nashukuru Mungu alinikata na nikawa naendelea kuchoma sindano mpaka leo nachoma bado sindano nachoma. Kwa nashukuru Mungu sababu toka nikatwe sijaona zikirudi, na sindano ninavyochoma naona zinaendelea tu kufanyaje kunywea. Kwa namshukuru Mungu kwa kweli.
Sasa baada ya kwenda hospitalini, sio walikufanyia hiyo nini unaita surgery? Kwa maana yake wakawa wametoa na hali inaendelea vizuri. Tusimulie namna ambavyo unafanya matibabu hususan kwenye sindano. Kwa mfano kwa sehemu kama hii hapa kwenye uvimbe wa hapa shavuni, tufanye huu mmoja, unachoma sindano ngapi? Na unachoma mwilini kawaida ama labda unakuwa unachoma hizo sehemu za mwili, yani za vidonda?
Hapana, sichomwi mwilini eti kwenye mshipa wa damu au matakoni, hapana. Nachoma kwenye umo, inaingizwa umo, syringe inaingizwa umo ndani. Kwenye hii mishono inaingizwa sindano umo mote. Kwa ile syringe inaingizwa, inaminywa dawa, inatolewa, inaingizwa tena, inaminywa dawa. Ndio hivyo.
Na kila sehemu moja, kwa mfano kama huku ambapo tumetolea mfano, unakuwa unachoma sindano ngapi?
Huku upande huu huku nachoma sindano mbili pamoja na sikio, sikioni chupa moja, na huku pengine inachoma chupa moja. Humu ile chupa moja ndo nasambaziwa ambazo zinatimia chupa tatu usoni, mgongoni nachoma chupa tatu zote.
Kwa namna ambavyo itakuwa rahisi sasa kwa wanaokutazama ili waweze kujua kabisa kwamba hii kitu imeisha. Wakumbushie kila sehemu alafu na sasa hivi ilivyo.
Yaani kama sehemu hii hapa ilikuwa imevimba sana, lakini sasa hii iko hivi, iko nyama, yani ni nyama hii. Kadri siku ninavyozidi kwenda inazidi kupotea. Hapa kichwani napo pamekuwa hapana uvimbe tena. Hapa napo palikuwa pakubwa, lakini sasa hii padogo. Hii ilikuwa imening'inia hii.
Mbona hicho hujakata?
Hii sijakatwa kwa sababu yani kwa wakati nilikuwa nimekatwa damu zilikuwa zinatoka nyingi sana. Kwa hiyo daktari akaniambia hii endelea kuchoma sindano tu.
Kwa maana yake kitaisha pia.
Kilikuwa kikubwa lakini sasa hii kimeisha.
Na kwa upande wa huku tena wapi utofauti wa mwanzo na sasa hivi?
Huku upande huu ulikuwa umevimba kama ile sikio limejaa, lakini sasa hii unaona. Na hii nyama ilikuwa imening'inia, lakini sasa hii hamna tena, iko hivi tu. Kwa kadri ninavyozidi kuchoma sindano panazidi kunyong'onyea. Kwa mwisho wa siku panakuwa pako kama ngozi, lakini panakuwa na mtu ataona kama nimeungua au hivyo.
Hatari sana. Sisi tunafurahi pia, lakini pia kwa mgongoni pia, kwa sababu ulikuwa na miraba mikubwa hiyo, unaweza mtu ulikuwa akiangalia ule mgongo wako anaweza kahisi labda kuna nani nini wanaita mjusi kalala pale, namna ambavyo ulikuwepo, si ndio? Hiyo pia nako huko imenyong'onyea sana.
Ehe, vimenyong'onyea japokuwa Bado inaonekana ile mishono bado inaonekana, lakini sio kama imeng'aa kama ilivyokuwa imeng'aa mwanzo, sio kama imevimba kama ilikuwa. Maana nilikuwa nikivaa nguo lazima unaona kwenye nguo pametuna, ila sasa hivi mtu akiangalia aoni pame flat. Ehe. Na pia sisikii mwasho. Kwa hiyo sindano zinasaidia mwasho, zinasaidia kunyong'onyeza pafifie yani.
Na kwa namna ambavyo upo bado kuna dozi unaendelea nayo?
Ehe, bado sindano naendelea nazo. Ehe.
Na sasa dozi zako zinaisha lini?
Nimebakiza box moja ambapo kwenye box moja zinakaa sindano 50. Kwa hiyo kwenye miezi miwili naweza nikawa nimemaliza.
Tutakuja kuona hakuna kovu hapo, yani umetoka mweupe.
Hapana, hizi sindano bado ni mwendelezo. Yaani hata kama hizo zikiisha bado natakiwa kununua sindano zingine, natakiwa kuchoma, bado natakiwa niwe namlipa yule nesi anayekuja kunichoma. Kwa hiyo bado yani bado bado nahitaji kujitibu.
Na hiyo sindano unakuwa unachoma kwa muda gani? Kwa siku mara ngapi ama labda unakuwa unachoma kwa watu?
Kwa sasa hivi kwa sababu makovu yamekuwa ni mistari tu, nachomwa kwa mwezi mara moja.
Mwanzoni ilikuwaje?
Mwanzoni nilikuwa nachomwa kila baada ya wiki mbili nachomwa, kila baada ya wiki mbili nachomwa.
Kwa mfano ukifanya labda kila siku sinakuwa ni hatari.
Nitapasuka zaidi ya hapa, nitanenepa sana.
Na kumbe unene huu umetokana na hizi sindano, sio masuala ya makulaji na mwili kutulia.
Amna, sili hata kama unavyofikiria, ila tu ni nani, ni sindano ndo zimesababisha yote haya.
Kwa kumbe maana yake kwa namna moja ama nyingine ni kwamba sindano zimekukubali wewe.
Ehe.
Wewe na sindano damu damu. Napendana.
Ehe.
Sisi tunafurahi pia. Mtoto wako yuko wapi?
Yuko Zanzibar.
Ameenda Zanzibar.
Yuko toka muda Zanzibar.
Hivi kipindi kile tulivyokuwa tumekuja alikuwa nyumbani?
Alikuwa Zanzibar.
Kwa nini yuko huko? Kwa nani?
Yuko kwa dada yangu, mtoto wa mama mwenye nyumba yangu.
Uliozaliwa naye. Mnapendana sana na yule mama eh?
Ehe, yeye ndo mama yangu.
Na sasa hivi bado uko pale pale.
Eh.
Kwa maana yake ukirudi mama mama, maisha yanaendelea.
Eh.
Mwanzoni ulikuwa unalia sana na ni mtu ambaye ulikuwa umekata tamaa. Sijui kwa nini ulikuwa umekata tamaa kati hayo ni majeraha ambayo alikuwa yanakuruhusu kufanya kila kitu. Tutajie sababu ambazo zilikuwa kufanya mpaka ukafikia hatua ya kukata tamaa kabisa ya maisha.
Yalikuwa yaniruhusu kufanya kila kitu kwa sababu kwanza nilikuwa siko huru kutembea.
Kwa nini sasa jamani, mbona vitu vya kawaida?
Kwa kweli kawaida, ila mimi ambao nilikuwa nalo ilikuwa kwangu sio kawaida kwa sababu sijazaliwa vile. Kwa hiyo sio kitu ambacho nina mazoea nacho. Na ilikuwa inaninyima uhuru kwa sababu hata nikitafuta kazi nikafanya kwa mtu, watu wanaokuja pale lazima wangekuwa hii udada kafanyaje? Hii udada hivyo. Yaani ili kushangawa na watu. Kuna mtu anaweza
Hayo ni mawazo, ulishie kwenda sehemu ukawa unatafuta kazi ukawa unakushangaa.
nishawahi kwenda sehemu maeneo tu ya nyumbani, sikwenda kutafuta kazi. Nilikuwa nimeenda kumsalimia rafiki dada mmoja hivi ambaye nilikuwa naye nafanya naye kazi sehemu, alikuwa amejifungua. Kwa hiyo pale uani kwao tu, wasi huyu dada amefanyaje, Mungu wangu. Una ile nyama, unajua mtu anavyoshtuka eh? Basi mimi hiyo ilikuwa inanivunja moyo.
Maana yake ulikuwa unaona kama watu wanakusema au
Lakini nilikuwa naona kama nimekuwa wa ajabu, yani najiona kama ni mtu wa ajabu. Yani basi mimi yani nilikuwa najihesabia mimi ni yani nishakuwa mtu wa ajabu. Ndio maana nilikuwa nikitembea kila mara utanikuta na mtandio, najitahidi kuziba ili watu wasinione.
ilifikia time kabisa ukasema mimi wiki nzima siku zote nitakapokuwa natoka lazima nifunge sura yangu nisionekane kabisa.
Hey, na alikuwa ndo maisha yangu.
Serious. Nguo za aina gani ulikuwa unavaa kujificha kabisa?
Nilikuwa natumia mitandio, nafunga shungi, nikifunga shungi nadhani hapa tu pataonekana, lakini sio kwamba ataniona sura nzima. Lakini sasa ubaya mmoja ni kwamba nilikuwa nikifunga shungi ila bado sikio lile lilikuwa linajaa kwenye kitambaa. Unaona? Kwa hiyo ikawa inaninyima nguvu kabisa kwa sababu vile inavyojaa kwenye ile nguo, nikitembea mtu kabisa anajua huyu ana kitu kimevimba.
Kwa maana yake ukawa umekata tamaa kabisa.
Nilikata tamaa kwa kweli. Yaani nilihisi Angel basi tena.
Na hususan kwenye sura.
Na kilichokuwa kinaniumiza nikiangalia picha zangu nilivyokuwa, nikivuta picha yule, yani yule alionifanyia hivi, sasa hivi yeye mbona ana relax kabisa, ni ana enjoy maisha yake, afu mimi ndo nateseka hivi. Kwa kweli ni kitu ambacho kilikuwa kinaniuma sana sana.
Lakini pia kupitia matatizo hayo uliyopata, kukata kwako tamaa kulikuwa kwenye sehemu gani sana sana? Kwa sababu baada ya sura yako kuwa hivi, uliamini kitu gani hautokipata wala kukifanikisha kwenye maisha yako kwa sababu ya kuhofia tu jinsi ambavyo ulivyokuwepo?
Ni vingi tu niliamini siwezi tena kuvipata. Unajua mimi ni mwanamke, nahitaji kuwa na familia na nahitaji kuwa na maisha yangu, yani kama kuwa na mume hivyo. Lakini pale unapokuwa niko vile, yani mtu kukupenda si labda akutamani tu basi, yani akutamani kukutumia and then akuache, lakini sio kama vile nilivyokuwa.
Kwa vijana tupo wengi mtaani tuna mapenzi ya dhati.
Hapana, mimi
Mwanamke mzuri na sahihi, watu watuangalie sura mama.
so sasa hivi wanaume wanaangalia sura, wanaangalia shepu. Ehe, hizo tabia nakwambia zinarekebishika. Kwa hivyo, kwa niliishi ni yani kwa wakati ambao nyie mlikuja, nilikuwa kwenye wakati mgumu sana sana, yani kwa mimi nilijihesabia kwamba ndo kila kitu kishaishia hapa. Yani kila kitu ndo nilisema kimeshaishia hapa. Maana kadri siku zinavyozidi kwenda zile nyama zinazidi kukua. Kadri siku zinavyozidi kwenda nyama zinazidi kukua. Kwa hiyo nikaona basi tena mimi ndo nitaishia hivyo.
Cha kwanza ulisema kwamba kutokana na jinsi ambavyo ulikuwepo ulikuwa unaamini hauwezi kutafutwa na mwanaume kwa sababu ya vile ambavyo ulikuwepo, si ndio? Na kitu kingine ni kipi?
Kitu kingine niliamini siwezi tena kufanya maisha yangu, yani kutafuta pesa, kuwa na maisha yangu kama nilivyokuwa nao mwanzo, kwa sababu hamna sehemu mtu atakaenda hata kuajiri. Wewe kila siku unaenda na mashungi. Tunajua kuna sehemu mtu anaweza akakuajiri, anahitaji mtu mwenye mvuto kwenye biashara yake ili aweze kupata nini? Wateja. Sasa mimi nina mashungi, nimevimba sikio, umo pamevimba. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa pia kinanifanya hata ile nguvu ya kutoka kwenda kutafuta kazi naikosa. Naona acha tu nikae, itakalokuwa na liwe. Unaona? Kitu kingine nilikuwa nawashwa sana mwili, yani siwezi kuvaa nikapendeza, siwezi kuvaa brazia, nilikuwa nawashwa mpaka pale uani natoka nawaambia watu njoo nikuneni, nawashwa mwili. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vilikuwa vinanitesa sana.
Kwa sasa hivi nahisi una confidence kama zote, unaweza ukapita popote ukajiachia popote, au umeshazoea tu hapa na wenyewe washakuzoea, unaona ni sehemu ya kawaida tu, ila sio sehemu zingine huwezi kujiachia kama ambavyo unajiachia hapa.
Amna, naweza kutembea. Najiamini sasa hivi, najiamini sana. Tena zaidi ya sana. Pili nimejikubali kwa sababu nikiona watu ambao ni kuna watu ambao nikiwaangaliaga wana matatizo kuliko mimi, na kuna wasichana wameharibika sura kuliko mimi. Unakuta mtu kaungua uso lakini bado anajiamini, anatembea na nini. Na yani nikiwaza vile afu nikafikiria hivi mimi na mimi ningeungua uso hivi ingekuwaje? Kama leo hii tu nimechanwa hapa najificha hivi, je nikiungua uso inakuwaje? Pia na yani kwa sababu pia ya watu ambao wamenisaidia, ushauri wao. Unajua vile ambavyo watu wamenisaidia wamenipa nguvu zaidi, kwa sababu nimejiona kumbe na mimi nipo katika watu na mimi ni mtu.
Mimi mwenyewe pia nafurahi kukuona kwamba leo hii tunakukuta hapo ukiwa na furaha kubwa kabisa, lakini pia biashara zako zinaendelea kama kawaida, tabasamu lako lipo. Maana kipindi cha nyuma mpaka nikawa nasema huyu Angel ataishiwa maji jamani, machozi ilikuwa yanamwagika masaa yote kiasi kwamba ni maji tu yanatumika kwa kiwango kikubwa kuliko hata kitu kingineo. Lakini leo hii nafurahi kukuona upo huko hapa na furaha yako inaendelea. Lakini pia wakati tunazungumza wamesema kwamba nguvu ya Maximum imekuwa kubwa zaidi na watu wengi wamekupata kupitia hapo, na umeendelea kupata misaada, lakini pia na kukushauri na kukupa moyo. Wape neno moja kwa wale wote ambao walijitolea kwa ajili yako.
Kusema kweli mimi nawashukuru sana, tena zaidi ya sana. Mungu awabariki. Mpaka hapa nilipofikia mimi ni kwa sababu yao wao. Nawashukuru sana sana sana. Mungu awabariki.
Leo wapi sasa hapa au ndo siku nzima ikifika jioni nyumbani?
Naenda nyumbani.
Na sasa hivi sura imeshanyooka vipi? Kuna mchumba nataka kuoe? Hawa kuna.
Amna. Amna bado.
Kwa nini ulipanga kuja kuolewa uwe mke wa mtu ukiwa na umri gani?
Mpaka pale nitakapo mwili, yani roho yangu itakaporidhika kwamba namwamini mwanaume huyu hapo sawa. Ila mimi siwaamini.
Wala hauamini. Sasa utafanyaje fanyaje ili uweze kuamini?
Sijui
Labda paka itakapotokea tu ile, yani umekuta ndio umeshamwamini pale pale.
ikitokea.
Tunaweza tukawa tunaongea sasa hivi hapa ukasema labda baada ya miaka miwili alafu kesho akatokea mtu umemwamini, maisha yakaanzia pale, si ndio? Kwa maana yake kwa sasa hivi hauna mahusiano wala ufanyi masuala ya mahusiano, unafanya maisha yako.
Sasa hivi sina mahusiano na siyataki.
Wewe ni mrembo sana. Najua kuna watu wengi walikuwa wanakusumbua wakiwa wanakuhitaji, si ndio, kupitia hizi habari, kwa sababu sidhani kama bahati nzuri si wanaume hatunaga kinyaa, unajua hatunaga kinyaa. Kwa hiyo kiasi kwamba mtu anaweza kaangalia, si usoni tu huyu mimi nakuwa naye, na ndio maana unaona wanawake wengi wenye matatizo, wanaume ni rahisi sana kuoa kuliko mwanamke kukaa na mtu mwenye matatizo, si ndio? Kwa upande wako ulikuwa unapata labda zile usumbufu na nini, watu wanakuhitaji sana kukuoa na nini, ama labda hivyo vitu havikuwepo kipindi ambapo walikuwa wanakupigia simu kwa wingi kwa ajili ya kusaidia?
Wapo, ila unajua mimi sasa hivi nina matatizo. Unakuta mtu ambao anakuja kwangu, atakuja kwa sababu ya matatizo yangu. Kwa sababu dada ana matatizo, nikimwambia 1 2 3 atanikubali. Ushaona? Yaani unakuta mtu ana ahadi nyingi ili tu aweze kunipata mimi. Unaona? Kwa hiyo wapo wanaonisumbua, na wapo ambao siwapokelei simu zao, na wapo ambao nishawablock, na wapo ambao sihitaji kuongea nao.
Kwa sababu
Kwa sababu ya promise fake.
wanataka ziwe real. Kumbe wamekuchanganya, ndio maana umewablock. Umeona na promise fake ukaona na crush.
Sasa unanidanganya, mimi nimepitia mitikasi kibao. Kwa hiyo mtu akinidanganya najua huyu ananidanganya, huyu anasema kweli.
Na kwa upande wa familia yako sile for real, wanajua kinachoendelea kwako na hatua zako unazopiga, ile familia yako ambayo umezaliwa nao?
Familia yangu wanajua. Wanajua.
Na washai kukutana na wewe maybe, au labda ushetoka hapo kaenda kule kuongea nao?
Babangu sijaenda bado nyumbani Arusha, ila nitaenda.
Sawa Angel, sisi tunafurahi bwana, tumefika hapa dukani kwako, maisha matamu, maisha mazuri, mwili unaendelea kujengeka na hakika pia na hata mwanao yuko vizuri na salama kabisa. Kwa hiyo jamani, nadhani kwa wale ambao mlikuwa mna hofu na mkawa mnaniuliza mara nyingi sana kwamba tunampataje pataje Angel ili mradi tuweze kujua maisha yake na hali yake ya sasa hivi, nadhani nimeshamsikiliza vizuri kabisa. Kwa wale wageni ambao mnafika sasa hivi, huyu mwanadada alichanwa viwembe usoni sana na mgongoni kiasi kwamba ilikuwa ni basi, ndio Alichanwa na marafiki zake na sababu zilikuwa ni nyingi ambazo alishazielezea kwa kirefu. Kwa ukiangalia habari nyingine ambayo tulishakuiweka hapo utaona hatua zake zote, lakini pia tulishafanya mirejesho ya kuonyesha jinsi ambavyo alivyofanywa kile kitendo, alikuwaje kuwaje, tulionyesha vyote. Kwa ukiingia hapo utaona kupitia Maximum TV. So leo hii tukawa tumekuja kwa ajili ya mrejesho. Hivi toka siku zile tumekuja mpaka leo hii imechukua muda gani?
Imechukua muda mrefu.
Miezi ngapi?
Hata miezi 6 nadhani nafika.
Muda mrefu sana. Haya bwana, sisi tunashukuru jamani, tuishie hapo. Kwa watu ambao bado hamjatufollow Instagram, mnaweza mkatufollow, tupo hapa. Mambo yako fresh kabisa. Angel, waelekeze watu location. Unaweza kushangaa watu wengine wako hapa wakaja wakanunua vitu vyote vikaisha siku moja.
Niko Maweni kwa Toma. Kama mtu anataka kuona au kuwasiliana na mimi anaweza tu akani nani Instagram, anatumia Malaika Official.
Malaika Official. Kwa nini Malaika?
Amna, si jina langu.
Jina lako la wapi?
Angel.
Ah, Angel Malaika. Okay, kwa nini haukutumia Angel? Angel watu wengi wanalo eh? Malaika la nguvu kuliko Angel. Hatari sana. Jamani, tuishie hapo. Instagram tunatumia Maximum TV Online. Angel akasema anatumia Malaika Official. Wewe nenda kam DM pale muulize chochote, ukitaka nguo zake anakuonyesha. Kama utanunua inunua, utakuwa umembless kwenye biashara yake.